Kipindi hiko utoto na imani kidogo ilikuwa ndogo, ndugu zangu. Salamu Mwenyezi Mungu atusamehe inshallah. Ukienda kwa mganga hakuagizi katun abadan sarmada, haiwezekani fungu la mchicha. Kwenda kwa mganga akamwambia lete hapa dagaa kauzu fungu 4 au mwekilungulia kuku shehe na kukunya kimchinja kipaparika paparika na mwacha pale pale, wewe uende zako. Baadaye anafanya maarifa na mke wake, nazi kubwa mdondo, jogoo lako linapigwa, wewe unakwenda kulalia kauzu. Ndugu zangu, naomba nianze ratiba yangu rasmi. Semeni inshallah. Kila mtu awe hadhiri, aangalie macho yake hapa mbele yangu. Nitamuomba Sheikh Abdullahi nimtumie leo. Kuna kiti kingine kipo eh? Lete, nataka Sheikh akae. Kuna kiti mwisho, naomba Sheikh kiti hicho. Akae juu aonekane vizuri. Sheikh hapo hapo Sheikh. Haya, tunaanza. Naomba muangalie kwa makini. Hii mnaiona hii? Kwenu mnahitaji hii? Tunguli. Ehe. Tunguli ni neno la kutishia watu tu, lakini hiki ni kibuyu, asili yake tunda linaitwa mung'unya, sawa eh? Mung'unya na boga mtu na dadake, maana wote hawana faida. Ukila asubuhi saa 4 njaa inauma kama kawaida, au sio? Ehe. Sasa hili wanalifanyaga maarifa hii, baadaye wakafanyia katika ramli. Naomba angalie kwa makini ndugu yangu Muislamu, kwa sababu nataka tukutoe kwenye vazi hilo ambalo umefichwa siku nyingi na hao waganga mushirikina. Sheikh Abdullah, kwanza hii ya kwanza naomba usimame. Shika huku mwisho kabisa kwenye ncha huku, juu kabisa huku. Ning'iniza hivi. Ehe. Ndugu zangu, hii tunguli hii ni kwa ajili ya kutazamia kinachomsumbua Bwana Abdullahi Masawe. Mpaka sasa hivi bado hajamiliki Prado. Nini kinachosumbua? Tawile. Huyu naye kaendaga huyu. Mbona kama anapatia patia? Mganga huku ana kioo, angalia kwa makini. Huku ana kioo. Kioo hiki ndio ambacho kitaangalia mwili wa Bwana Abdullahi una nini. Haya, naanza. Wazee, naomba mumtazame Bwana Abdullahi ana nini katika mwili wake. Mbona hapati maendeleo makubwa? Mpaka leo hajanunua gorofa Temeke. Kuna nini? Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga ye. Anaongea neno lolote ambalo wewe huwezi kujua kasema nini. Sikazi hata yeye mwenyewe hajui maana yake nini. Waganga wana mbinu nyie. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga ye. Haya wazee, mumtazame kwa makini. Mtazameni, mulikeni, mtuambie nini kinachomsumbua. Haya. Baada ya hapo anawauliza wazee kupitia hii tunguli. Sogeza hapa sasa. Wazee, mtuambie kinachomsumbua huyu ni nini? Ni kudra ya Mungu mwenyewe haijamfikia, haijasimama kwake sawasawa, ama kuna mkono wa mtu? Kama ni kudra ya Mwenyezi Mungu, naomba tunguli hii isikae hapa kwenye kioo, isikae, igome kukaa. Lakini kama kuna mkono wa mtu, tunguli hii inase kwenye kioo, utadhani sumaku. Shusha taratibu, usiachie, lakini kishikilie juu taratibu, shusha. Eh? Sema. Eh? Sema kwa nguvu. Inafanyaje? Nyanyua. Nyanyua juu. Ehe. Kinachomsumbua huyu jamaa sio rehema za Mungu, isipokuwa amerogwa. Sasa tunaendelea tufahamu karogwa na nani. Sawa sawa, inshallah. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga tu. Mtazameni vizuri, muangalieni, alafu mniambie wazee, je, kama kurogwa karogwa na nani huyu bwana? Tuambieni, watu wa pembeni kwa hasadi zao au kwenye familia?
Kama ni watu wa pembeni tu, majirani na watu wasiomuhusu, naomba tunguli hii inase kama sumaku kama mwanzo kwenye kioo. Lakini kama watu wa familia, tunguli hii igome kukaa kwenye kioo. Teremsha taratibu, teremsha taratibu, usiweke, iache tu taratibu, shusha, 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 shusha. Jamani, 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 mmeona amerogwa na watu wa familia yake.
Tawile.
Tawile. Madhili kulanda, madhili kusanga, tuendelee tuachie hapo. Tuendelee kumfukua, tumwache mpaka tujue aliyemroga nani. Sawa sawa ndugu zangu. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Haya wazee, sasa tunamaliza shughuli. Mtuambie, katika familia yake kuna pande mbili, kikeni na kiumeni. Nani waliohusika? Upande wa ubabani ama umamani? Tuambieni wazee mlioko humo ndani, ni nani? Kama waliohusika katika jambo hili ni upande wa baba, naomba tunguli hii isikae kwenye kioo. Lakini kama upande wa umamani, naomba tunguli hii inase kama sumaku. Taratibu shusha, taratibu shusha. Umamani, upande wa mama yake ndio wamempiga Sheikh Abdullahi. Tuendelee tuachie hapo. Nyanyua. Yes. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Sasa wazee, naomba mtuangalie mara ya mwisho, tunamalizia zoezi. Jamani, tuendelee kufukunyua, tuachie hapo. Inaweza ikatokea hatari. Eh? Haya, ni nani katika upande huo umamani aliyehusika? Ndugu tu, mama wadogo, wengine tunguli nase kama sumaku. Nani kahusika? Taratibu twende. Toba. Baba we. Shughuli hiyo. Jamani, kapigwa na nani? Pole baba. Aliyemweka tumboni miezi 9 ndio anamharibia shughuli bwana Abdullahi. Pole sana, lakini hapa umefika kwa mganga mzee Ulizi, chini ya mkuyu mambo yatakuwa sawa. Ona lolote unafiki. Tumemalizia hapo ramli yako. Sasa tunakwenda kwenye matibabu. Sawa baba? Jamani, tumtibie tumwache? Naomba angalia kwa makini. Baadaye nitatoa tafsiri. Sawa eh? Kaa chini Sheikh. Haya, kwenye matibabu tunaanza hivi. Hii ni nini? Nini hii? Asante. Naomba tia nia. Nia lazima. Asante. Wazee, naomba sasa kijana huyu baada ya kutia nia tuonyeshe, tumsaidie, tuondoshe ubaya uliomo katika mwili wake na usibakie, lakini mtuonyeshe ishara kwa matendo yafuatayo. Wazee, mtuonyeshe nini tunaweza kumsaidia bwana Abdullahi. Mganga kwanza anarudisha glasi yake, alafu anachukua ile tunguli. Si unaweza kutoa kofia? Samahani baba. Wazee, naombeni sasa kijana huyu hapa itokee njia ya kumtoa mdudu anayemsumbua mpaka mambo yanaharibika. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Haya, anamweka kwanza hapa kichwani. Wazee, na mimina maji kwenye hii glass. Baada ya kumimina, naomba onyesheni ishara. Wazee, madhili kusanga, madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga, tuambieni. Uf, uf. Niongeze nisiongeze? Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Niongeze nisiongeze? Wazee, naomba mtupe ishara. Mnaona kwa makini? Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Wazee, kijana mtuonyeshe ishara. Niongeze nisiongeze? Anaona pressure. Wazee, naomba niongeze tena maji, mtupe ishara. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Wazee, angalieni kijana mambo yake. Uf, uf, uf. Jamani, yanamwagika au niongeze? Ah, sasa yataisha. Yataisha ndugu zangu, acha niwaridhishe. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Sintatafsiri. Ah, sasa kwani hapa nilipotia hajaonekana jamani? Hiyo sasa nataka nini? Au kutatusha kuumiza? Kama kuongeza nimeongeza mara kibao, sio? Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga ye. Uf, uf. Subiri nikutafsirie, usiogope, sawa eh? Haya. Tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu, tunayafanya haya kwa sababu ya kutafuta radhi za la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hatuna namna sisi isipokuwa kupitia mimbari ya vetenari watu wapate. Tulikuwa na hichi kioo, hii ni aina ya ramli, iko kama hujakutana nayo, iko mtaani, na wewe iko siku unaweza ukakumbwa na balaa hili. Naomba angalia kwa makini, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu unaweza ukapata elimu leo. Ila nawaapisha, kuna watu humu ndani wamekuja, lakini wana mbinu zao za kupatia hela kwa mtaani. Naomba tafadhali babangu, kama upo umechukua elimu hii, umeenda kumwongopea mtu huko ukala 10,000 yake, basi kwa kuwa nimeitoa membari ya vetenari ilmu hii, lengo tupate thawabu nyinyi watazamaji na sisi wasemaji. Wewe ukatumia fursa, basi Mwenyezi Mungu kwa 10,000 hiyo akutie umasikini uwe choka mbaya, pangu pakavu tia mchuzi, macho kumchuzi, mkono kwenye wali. Ndiyo, semeni amin. Na dua hiyo kwa walioitikia na walionyamaza kimya, semeni amin. Manake mwingine ni aka ni nyamaza kimya, umo kwenye dua. Nini kimefanyika hapa ndugu zangu? Kilichofanyika hapa ni ujanja wa kawaida, sio lazima ufike chuo kikuu wala form 6. Hao jamaa wezi. Hichi kioo unavyokitazama kiko pande mbili, ndio maana nimetumia kitambaa kuficha siri, sawa eh? Kiko pande mbili, lakini ndani ya hichi kioo kuna sumaku. Umenielewa eh? Ndani ya kioo kuna sumaku, na hichi kibuyu pia ndani yake, ndio maana kimeshonwashonwa vitambaa nje kuzibaziba siri. Ndani pia kuna nini? Kuna sumaku. Kawaida ya sumaku, upande mmoja hukubali kushikana na upande mwingine huwa haukubali. Kwa ndio maana ile madhili kulanda madhili kuzangu, kumbe nageuza kioo, wewe huwezi kuona navyo, kwa sababu nakilaza pap pap, nishageuza. Haya, tuambieni kama amerogwa na mama yake, kioo tunguli isikae kwenye kioo eh? Kumbe nishageuza upande wa pili, kioo kweli sumaku inasukumana, haiwezi kuganda hapa ngo. Lakini kama kudura ya Mungu, kioo tunguli inase, inanasa. Ndio sumaku ilivyo. Usije ukadanganywa baba yangu, ukamkosa mtume kunywa naye supu siku ya Kiyama. Mmeelewa hapo? Asante. Tunaendelea. Haya, nilitoa glasi hapa, watu wengine wameona ajabu mpaka jamaa nusu wapigane pale mlangoni. Ajaze maji.
Mimi nataka jaze maji pale. Muda mwingine kinaweza kikafanywa kitu kikakushangaza wallahi, lakini mambo ya kawaida mpaka upewe elimu yake ndio akili ifunguke. Naomba nikufungue na hili, sema inshallah. Ndugu zangu, kilichofanyika hapa, angalia kwa makini. Yale maji yapo eh? Haya. Kilichofanyika hapa, hizi glass ziko mbili. Sawa? Bado hujajua, wala usiwe na haraka. Glasi ziko mbili. Wakati na kuonyesheni hapa, nilitumia glasi moja nikakuonyesheni, mkaona kwamba hakuna kitu, sawa? Lakini mara ya pili nikachukua glasi nyingine ambayo kuna vitu nimeweka, nitakwambieni. Naomba maji, fungua. Nikasema haya wazee, naomba tafadhalini wazee, niambieni, nionyesheni ishara maji haya yasote. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga mwanga shilanga. Uf, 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 uf. Haya mwagiki. Kwa nini? Angalia kwa makini sasa. Ndugu zangu, kilichofanyika hapa ni upuuzi mtupu, usije ukaibiwa. Yule jamaa wana akili nyie, na walionifundisha pia ana akili nyingi. Kilichofanyika hapa ndugu zangu, haya maji yako humu ndani, ila yameganda. Umeona? Maji haya hapa hapa. Lile jini limegeuka limekuwa barafu. Umeona? Sijui mnaona huko? Limeganda. Haya maji yameganda. Lakini yamegandishwa na nini? Hiyo ndio elimu sasa. Sawa eh? Ehe. Kuna friji hapa au ndio jini kweli? Hamna lolote, ni usanii tu. Kilichogandisha haya maji ni kitu fulani hivi, ni chenga chenga za kemikali fulani hivi ambazo huwa zinawekwa kwenye pempasi za watoto. Kwenye pempasi mpaka mkojo hautoki. Kuna chenga, wewe kanue pempasi lipasue. Kuna vichenga chenga mle, vile vichenga chenga ndio hunasa maji, hutengeneza barafu kama hivi ili mkojo usivuje. Kwa mimi nimepasua pempasi, nimekunguta chenga chenga, nimezitia kwenye kikombe. Zilikuwa kidogo tu mwisho huu tu. Lakini ukitia maji lile pempasi linatuna. Sijui nimeelewa. Mmeelewa eh? Haya, hii pia mpaka uende chuo kikuu. Ila kama hujui unapigwa. Au sio eh? Au sio? Kwa hiyo ni mtihani mkubwa, ni mambo ya kielimu ambazo watu wamekaa wameumiza vichwa, wameamua kupata namna ya kupatia riziki. Namalizia.